Taasisi za serikali kukamilisha malipo ya huduma za malimbikizo ya tozo na michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya waajiri kutotunza kumbukumbu za michango ya waajiriwa, kutowasilisha kwa wakati malimbikizo ya michango na tozo za watumishi katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Hali hiyo imekuwa ikisababisha usumbufu kwa watumishi pindi wanapostaafu. Ninaelekeza waajiri watunze kumbukumbu za malipo ya michango ya waajiriwa pamoja na kulipa malimbikizo ya michango ya watumishi na tozo katika mifuko ya hifadhi ya jamii ifikapo tarehe 30 Septemba 2023. Mheshimiwa Spika, baadhi ya taasisi zimekuwa zikichelewesha malipo au kutolipa kabisa huduma zinazozipata kutoka taasisi nyingine za serikali ikiwemo huduma za maji, umeme, simu, pango na ujenzi, na hivyo kuathiri utendaji wa taasisi husika. Nazielekeza taasisi zote za serikali kulipia huduma hizo wanazopata kutoka taasisi nyingine ikiwemo shirika la umeme TANESCO, shirika mawasiliano TTCL, shirika la nyumba la taifa NHCL, wakala wa majengo TBA na mamlaka za maji ifikapo tarehe 30 Septemba 2023 ili kuepusha kukwamisha utendaji wa taasisi zetu. Mbili, kusimamia uhifadhi wa mazao ya chakula. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya kuhifadhia chakula kwa ajili ya kuimarisha hali ya usalama na upatikanaji wa chakula nchini. Licha ya hayo, imetoa kipaumbele cha ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mazao ya nafaka na vyumba vya baridi vya kuhifadhia mazao yanayoharibika ndani ya muda mfupi kama mboga mboga na matunda. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha usalama wa chakula, serikali imetenga shilingi bilioni 320 kwa ajili ya ununuzi wa nafaka kupitia wakala wa hifadhi ya taifa chakula NFRA, na hivyo basi namwelekeza waziri wa kilimo kusimamia zoezi la ununuzi wa nafaka ili iweze kufanyika kwa wakati na kwa ufanisi. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi umuhimu wa kuhifadhi chakula katika ngazi ya kaya na kuepuka matumizi ya chakula yasiyo sahihi. Tatu ni maboresho kwa kuboresha mifugo na kutatua migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Spika, sekta ya mifugo ina umuhimu mkubwa kutokana na mchango wake katika ajira, mapato na lishe inayotokana na mazao yake ikiwemo nyama na maziwa. Hata hivyo, mchango wa sekta ya mifugo hapa nchini ni mdogo ukilinganishwa na idadi ya mifugo iliyopo kutokana na ufugaji usio na tija. Ufugaji huu umesababisha wafugaji na taifa kwa ujumla kuendelea kupata mapato madogo. Kwa upande mwingine, ufugaji wa aina hiyo umekuwa ukichochea migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi ikiwemo wakulima. Mheshimiwa Spika, kila jambo lina wakati wake. Ni imani yangu kuwa wakati umefika wa kuwa na mifugo bora na yenye tija ambayo itaongeza kipato cha wafugaji wetu sambamba na kutatua migogoro inayotokana na ufugaji usio na tija. Kwa msingi huo, naelekeza masuala yafuatayo kwenye eneo hili la mifugo. Moja, Wizara ya Mifugo na Uvuvi iweke msukumo wa kutosha katika uboreshaji wa mifugo hapa nchini ili wafugaji waache kuchunga na badala yake wafuge ili wawe na mifugo bora na yenye tija. Lakini mbili, Wizara ya Mifugo na Uvuvi iimarishe uratibu wa mifugo na kuelimisha wafugaji kufuga kwa tija na kuwa na idadi ya mifugo inayolingana na uwezo wa maeneo.